Kisarawe oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mama yetu Mama Janet Magufuli, wananchi wa Kisarawe. Mimi ni mtu wa mpira sana. Kocha analeta vikombe anabadilishwa. Sasa Mheshimiwa Magufuli kwa miaka mitano ametuletea vikombe. Huyu si mtu wa kubadilishwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sifa ya kiongozi kwenye vitabu vya dini ni vitatu. Lazima awe mkali, mwadilifu na mwenye huruma. Sifa hizi anazo Mheshimiwa Magufuli. Ukali lazima alikuwa aanze na ukali kwa namna tabia ya ufisadi ile ambayo tulikuwa tunayo wa Tanzania. Leo mnaona miradi hii inajengwa kutokana na udhibiti wa ufisadi Tanzania. Mafisadi sasa hivi wamefanyiwa huruma. Umekula pesa ya umma, rudisha. Kama ukihukumiwa, chukua viboko 10 matakoni, kamuoneshe mkeo, rudisha hela za watu. Magufuli oye! Niseme jambo moja. Maji haya yanaletwa Mheshimiwa Rais, lazima muyatunze. Kwenye dini zote hakuna jambo muhimu kama kutunza vyanzo na maji yenyewe. Tumeanzisha mradi mkubwa, Mheshimiwa Rais ameanzisha wa bwawa la Rufiji la kuzalisha umeme. Bwawa hili linahitaji takriban lita za ujazo bilioni 32.3 ili liweze kuzalisha umeme wa megawatts 2115. Tutunze maji haya na tutunze kwenye vyanzo vya maji ili taifa letu liwe la viwanda na liweze kuhimili matatizo ya kiuchumi ya kidunia. Mheshimiwa Rais, sidhani kama kuna mtu atakunyima kura katika nchi hii. Na wale ambao hawaoni unayafanya hawana upofu wa macho, bado wana upofu wa mioyo yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi tulikuwa Kisarawe, tulipokelewa na DC Jokate. Kulikuwa na matatizo ya mazingira, lakini mimi nichukue nafasi kumpongeza kwa kazi nzuri anifanya katika wilaya hii ya Kisarawe. Hongera sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Rais, katika jimbo la Ilala kuna mradi wa DMDP namba 2 ambao karibuni utaanza kuboresha miundombinu ya barabara zote za wilaya ya Ilala, Segerea, Ukonga na jimbo la Ilala. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Ilala sasa hivi manispaa ya Ilala inakusanya vyanzo vya ndani zaidi ya bilioni 58. Mpaka Mei mwaka huu tumekusanya asilimia 97.8 na tunategemea mpaka Juni tutakamilisha asilimia zote ili tuweze kutimiza ahadi na agizo lako halmashauri ziwe na vyanzo vizuri vya ndani. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji ulipewa kibali cha tathmini ya athari ya mazingira bila matatizo, sababu haukuwa na tatizo lolote la mazingira. Ni mradi ni mzuri na uliqualify kupata kibali hicho. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais nikupongeze, nikushukuru kwa namna unavyohangaikia taifa letu, namna unavyoipenda nchi hii na namna wananchi wanavyokupenda. Nikuombe Mheshimiwa Rais, maeneo mengi unakwenda, lakini wilaya yetu ya Ilala bado hujafika. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako utembelee kidogo ili wana Ilala na wao waweze kukupongeza na kukushukuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.